Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. If you are seeing me for the very first time, I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So if you're watching me, I want you to tap the screen, you share the video. Niko hapa hivi, I have an information I want to share. Somebody, our sister is being forced to get married to two sons of her boss. So nimekuja hapa, at least let's learn. So I want you to tap the screen first before we start the show. Like, tap the screen. I want people to come here, we share. Let's help one another. Let's share this. Let people learn. Let's know what's going on. Aha. Merab, I'm seeing you. Welcome, welcome. Tap the screen. Share the video. And if this is the first time you are seeing me, I think we are going to learn a lot. Maybe you are used to seeing my videos, but you have not seen me maybe in live show. This is your right time to see the Lucky Mum. You can also subscribe here. You can subscribe to my account here on TikTok. Be my first subscriber. So somebody is being forced to get married to two brothers wa boss wake. This is a housemaid who is being forced to get married to two sons of her boss. Why? So that is why I have decided to come here to share this so that others can learn. So if you are watching, just tap the screen, invite your friend, share this. Let's share and know what's happening. So I don't see people here. Don't see people here, by the way. Yes. So if you are watching, I want you to tap the screen first. Tap the screen. We need more people here so that we can learn. Tap the screen, tap the screen, tap the screen, guys. I want people to tap the screen so that you can call many people here to watch and learn. And if you want to share something, you have experienced this condition or this situation where you are being forced to get married to mtoto wa boss, mtoto wa boss wako. Karo mwenyewe Sheri, I'm seeing you. Tap the screen, guys. I just want us to learn. Tap the screen. Mtuku 90, I'm seeing you. Tap the screen, let's learn. Share the video. The be more, I'm seeing you. Thanks for joining. Aha. Kwani kuna watu wanaoana? Is it possible that your boss can force you to get married to their sons? Is that possible? Some things tunasikia tu hivi tunashtuka, kwani kunaendaje? Kunaendaje? Hivyo ndio inaenda saa zingine. Sometimes unajipata kwa hiyo situation unashindwa uanzie wapi. Have you ever been in that situation? Wewe umekuwa hapo kwa hiyo situation unalazimishwa uolewe na mtoto wa boss wako. Kwa nini? Mbona wasiolewe na watu wao? And we know very well they marry cousins. Why? Na mbona wewe sio cousin yao and you are being forced to get married? I want 1,000 likes, then we start the show. Esther, I'm seeing you. Tap the screen, guys. Tap the screen. We need to start the show. Watu wakifika 1,000, you have a request you can send. Let's learn and save a life somewhere. So I can see 238 likes. I want people to tap the screen. If you are watching, just tap the screen. Tap the screen. We want to start the show when we reach 1,000 likes. So if you have never seen me maybe live, today I'm here. My name is the Lucky Mum, Debra Nyanchoka. Mostly I just post videos and go. I do rescue those ladies who are stuck in the Middle East using my online platform. That is my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka.
Sometimes you find that there's somebody who has not been paid for many months. They reach me out. Where I start is naanzanga hapa na TikTok. I do make a video about the case and then na update watu wanajua what's going on. And then when we start a live, I share the number of the agents, number of the boss. We call them and we get the answer. Sometimes inakuanga ngumu sana, unapata agent amekublock, hauna namna na unashindwa vile utamfikia. Unaweza reach the Lucky Mum. Unanifikia through my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. That is where you can find me. You send your problem to my inbox and then tunaanza kusaidiana. Caroline Njeri, Esther, I'm seeing you. Thank you for coming, guys. I want you to like the video, tap the screen. Let's share, let's learn. Ndio watu wajue there are some things that happen behind the scenes na huwezi kuziona. When you see kuna vile nimeweka, I have a series, I have a TikTok series. There are some videos you have never seen, things that happen behind the scenes. I've decided to put them in a series. TikTok gave me that opportunity to put my videos in a series. You can get your copy. You can get your copy. You can also subscribe here. I want people to subscribe here. Let's become a big family. We share a lot. We help penye inawezekana. So this lady, naona tuko karibu kufika 1000 likes. Guys, if you want to share, you want to be in the guest list, you can send your request because we are almost starting. Esther, thank you for the likes. I'm seeing you. Mami, hey, thanks for the likes, guys. We are almost starting the show. Matalia, Esther, you have done your best. You are tapping many times. Thank you, Esther. Tap the screen, guys. Tap. We are already in 1,000. Lucy Wanjohi. Okay. So if you want to be in the guest list, you can just send out the request. So I'm here. I want to share this because I'm going to do a This is the real thing yenye tunaongelea hapa. Is one of us. Anafanya kazi mahali kuna watoto special, vijana wakubwa au ni special. Nikisema hivyo watu wanaelewa ninamaanisha nini. Sasa ilifika bosi wake akamwambia anataka au vijana wote wakamuoe, aolewe na vijana wote wawili.
Hey.
Wanasema yeye ndio wanapenda na ndio anataka kumuoa. Sherehe ya kwanza ilifanywa a day before Eid, na aliniambia alijaribu kuambia ofisi yake ya Kenya hawakushughulika. Wanasema ni uongo. Akiambia ofisi ya Saudi Arabia wanasema ni uongo. So akaniambia, "Lucky Mom, what am I supposed to do? Nisaidie, wamenipeleka ushago na sherehe inaendelea." By the way, she took the audio vile wanaongea, kwa sababu mnaelewa huwezi chukua video wakikuona. Aliweza kuchukua audio kimpango, akanitumia nikasikiza kila kitu. So I'm just here because I'm gathering information, nione how I'm going to help her. So I want to give each and everyone wenye wameingia kwa show. Tuanze na Esther. Esther, habari yako? Esther, uko hapo?
Niko mambo,
Matalia,
Yes.
niko
poa sana, karibu kwa show. Umesikia nimesema
network
hiyo mada
Network yangu sijui ni mbaya.
Esther inasumbua.
connection,
Matalia,
network mushkil.
Matalia,
Yes, the lucky mom. Sasa
poa sana, karibu kwa show mama.
habari zenu? Nimeshukuru sana, nilikuwa natamani haki kuingia show yako leo, nimekupata.
Salama.
Mi ndio Eva Namandu Facebook.
Karibu sana Eva.
Asante, asante, nimeshukuru. Yeah. Sasa unasema tuseme aje, tuchangie ama tufanye aje?
Umesikia hiyo story?
Eh, nimesikia hiyo story.
Nataka tuchangie na tuone tunaweza kumsaidia.
Sasa wewe utajaribu kumsaidia kwa sababu sasa kuolewa, watu sasa hiyo tabia wameanza, unakuja huku mara tena wanataka uolewe huku jameni. Utakuja kazi ama tena utakuja kuolewa na hawa watu na vile wanatuchukulia kama wanyama, utajua utaishi maisha gani?
Mnanisikia?
Matalia, unajua tena huyo mama si ni msichana. Kumbuka ni mama, kuna watoto wake nyumbani mpaka mzee.
Yes, that's very wrong. Very wrong. Alafu ofisi hairespond. Utajaribu vile utaweza kumsaidia, sababu hiyo ni majaribio ingine.
Not respond. They are not Juu sasa unaona kama saa hii nilikuwa naona tu, ndio maana I'm just trying to gather information. Nilikuwa pale Facebook, at least nimelearn from the comments. Pia nitakuja hapa TikTok because I'm going to do a video ya kupeana information ya hizo agencies. At least watu wajue what I'm saying sio kitu ya kuropoka, ni kitu yenye iko real.
Yeah. Eh.
So if you're watching here, I want you to share this video. Tap the screen and share the video. Watu wajue wasichana wetu kuna yenye wanapitia behind the scenes. Sometimes kuna watu wa TikTok na wako Facebook. So nimesema wacha ni share information pia kwa familia yangu wa TikTok, watu wajue yenye watu wanapitia. Lucy Wanjohi,
Yes.
Lucy,
Aha. Sasa
poa sana,
oh, nimesikia hiyo nini. Tu sijui hawa watu wanatubebanga juu pia mimi niko huyu tu aliniambia mara kadhaa nataka niolewe huko.
karibu kwa show.
So mi nilimwambia ni home kwanza, alafu nikirudi niende kwanza.
Wewe umewahi sikia kitu kama hiyo?
Si mimi ndio napitia saa hii.
Huh?
So mi
Lucy,
nilimwambia niende home kwanza niongee na familia.
sijui network ya Lucy iko
After that nitarudi sasa.
Tunakusikia Lucy, ongea.
Sasa
Esther, Esther.
nilimwambia
Mi na tap tap, endeleeni kuongea. Ifike 3K.
Oh, okay.
nikienda home nikirudi ndio sasa nitakuja kuoleka. Juu sasa unaona niko na nyumbani, nitakuja kuoleka kama
Ngoja. Aki sijui kwa nini Lucy nini yake.
pesa.
Lucy, sijui network yako inakaa aje na ninasikia kama uko na information.
Haisi. Network inasumbua, inakatika.
Sijui network yako iko.
Iko chini.
Ya iko chini.
Anakuanga amenyonga wifi.
Oh, Lucy anasema ati pia wewe unaambiwa uolewe hapo ama?
Eh.
Eh.
Alafu
Hata huyo kijana mwenye anaambianga nioe anakujanga huku every time. Though mimi nilimwambia mimi mambo na sex siwezi fanya kazi ya nini, hatujaagree kuoana na lazima niende home kwanza tuongee na wazazi wangu ndio nirudi.
Ngoja, ngoja. Ngoja Lucy. Kwani huyo kijana ako na akili timamu?
Ako nayo.
Huh?
Ako sawa.
Huh?
Nakwambia ako nayo, ako sawa. Anakujanga huku though mimi unaona sasa lazima ujifanye ujue ukikataa ni nini itakuhappenia next.
Mwenye anaongea angeshuka tena apande juu anakatika katika.
Ebu Lucy, shuka tena upande. Shuka tena nikurudishe. Hebu shuka tena nikurudishe. Ebu guys tap the screen, share this video. Let's learn. Tusikue wachoyo, tusikue wachoyo. The 10 people I'm seeing, just tap the screen, share the video. Share the video, let's learn. Our sisters are going through a lot. Na sisi wenyewe hatujui mpaka watu wafunguke roho, watuambie ndio mtu ujue what happens next, unafaa kufanya nini. Tap the screen guys, I want you to share the video. Sijaona kama mtu kuna mwenye ameshare. I've not seen, but we need to learn. Tusikuwe na hii information sisi peke yetu. There is somebody somewhere ametulia hivi na hajui nini inaendelea. So I want you to share the video, tap the screen, watu wakuja hapa, we want to watch tuone nini kinaendelea. So unasikia hata huyo mwanadada pia anaambiwa aolewe, lakini anasema yeye mpaka afike nyumbani arudi, lakini tunataka akirudi atuelezee vizuri, jua mi sijampata. Kwa kesi ya huyu msichana mwenye nasema yeye au Kate Mbogo, karibu kwa show mama. Mambo.
Poa sana, kwaje?
Poa. Aha.
Nimekuwa show zako. I'm in Afif, niko Saudi Arabia.
Mhm.
Na nimelearn vitu mingi sana kwako.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Unaweza changia nini kwa hii story?
Hello, unanisikia? Story mi nimesikia.
Mhm.
Unanisikia? Yeah, nimesikia.
Eh, na eh,
Nakusikia.
And mi kitoka home kukuja Saudi, kuna kitu shosh yangu aliniambia.
mm,
So aliniambia nikifika huku sikubali hizo vitu zao cause they like wanapeana chains. Siwahi kubali.
mm,
Ikifika ni hiyo story ya kuolewa, these things zina happen, niwaambie kwanza nirudi home nikachukua watoto then nikuje.
mm,
Of which mi kwangu haijanifikia, so mi naweza ambia watu ukifika kwa hiyo situation mwambie huwezi kaa na bila watoi.
mhm.
Kwanza uendee watoto wako then ukuje. So ukifika Kenya hawawezi kufikia tena.
Mm.
Yeah,
True, true. True, Mama Africa, I'm seeing you guys.
and that's all.
I want to.
Eh.
Uh-huh. Kate anasema shosho yake alimwambia ukiambiwa kitu kama ni kuolewa, kama we ni mama waambie huwezi kaa mbali na watoto, uendee watoto na hawatakufuata. We, this is not easy by the way. Sometimes kuna vitu zingine wamama wetu hupitia chini ya maji, mtu ukiambiwa unashtuka tu. So Pravin wangu, I'm seeing you. So guys, I want you to tap the screen, you share the video. Let's learn. Tusikuwe wachoyo. Let's ngoja tupate ule mtu mwingine ametulia hivi asikie hii story vile inaenda. Ninataka kuna mwanadada alikuwa anatuambia wanamwambia aolewe ambaye anaitwa Lucy. Lucy ndio nataka kumrudisha hapa tusikie vizuri. Anakuja atuelezee kwa sababu hiyo story yake sitaki pia mimi nipite. Ndio watu wajue kuwa Waarabu wanaweza kukuforce uolewe na watoto wao against your choice. So guys, I want you to tap the screen, share the video, let's learn. Tusaidie ule mfanyikazi mwingine ako pale ametulia na ajue vile anaweza kufanya. Lucy, Lucy karibu tena.
Oh, sijui
Ehe, Lucy tuwa.
sasa itanisumbua.
Ehe.
Okay, iko
Network bado inamsumbua.
hivi hivi. Mi nafanyia mtu watoto wakubwa.
Mm,
Sasa huyo mwenye naambiwa nioe si mtoto wake,
mm,
lakini ni family moja.
mhm,
Sasa mi unaona first time venye ulikuwa unaniambia kuna huyu atakuoa nataka uoleke huku, nilikuwa na take tu kama ni jokes.
mhm,
Lakini venye sasa ameniambia mara kadhaa na insist.
mm,
Lakini sasa huyo nani akikuja ananiambia ati bwana yangu amekuja. Nitayarishe nini chakula, bwana yangu amekuja.
mm, mm,
Sasa mimi nikamwambia okay, sikatai naweza oleka huku.
mm,
Unajua huwezi muonyesha unakataa juu hujui next itafanyika nini.
mhm,
So nikamwambia mimi nikimaliza contract nitaenda home alafu nitarudi sasa tufanye harusi.
mm, mm.
Mm.
Umekaa for how long?
Sasa inaelekea mwaka.
Unaelekea kumaliza mwaka,
Mm.
lakini hakuna kitu yote wanakufanyia mara hawakulazimishi, ni kama wanakujokea jokea kila saa kila saa.
Hapana, saa kitu yenye huwa ananifanyia huyo huwa ananibuyia tu gift. Ana request tunaenda tuna nini, anatupeleka out.
Anakubuyia nini? Uh.
Mm.
So akikupeleka out anakupeleka kama girlfriend ama tu anakupeleka kama maid?
Mambo ya okay, first time alikuwa anadai tulale na yeye, lakini nikamwambia lazima respect decision yangu, hatuwezi fanya hiyo kitu kama hatujaoana.
Mm.
Na lazima niende home kwanza nijulishe wazazi ndio wajue, alafu pia wanipe nirudi, nisirudi kama maid, nirudi kama nimekuja kuoleka.
Mm.
Eh, mi nawaonyeshanga tu iko sawa, sijakataa.
Ona Lucy. Mm. Na sasa Lucy, wacha nikuulize kitu moja mama.
Mm, mhm,
Sasa unaona vile wanakupeleka out.
mhm,
Unajua sasa, unajua wanataka kuona kama umezoea, yani kuna vile wanakuzoesha pole pole.
mhm.
Na ikifika kwa sababu wewe ndio uko kwa hiyo nyumba peke yako, na ikifika ile siku yenye watakulazimisha sasa, hakuna kitu unasema hatuwezi fanya hii kitu, na umeshaenda out na sisi, umekuwa ukituuzia uongo.
Eh.
Unaona, unaweza kujinasua rahisi kweli.
Sasa unajua as in, sasa nikianza kumuonyesha oh, sitaki huyu kijana sijui nini nini, as in, naonanga kama naeza react alafu iniletee shida ikuwe shida kwangu. Na unaona sahii ukianza kupigia mambo ya ofisi na nini na nini venye wana delay sana juu naonanga bado wako sawa. Nilisema tu nikae tu hivyo, lakini nikihope sitarudi. Hiyo ni kitu najua mi nikienda sitarudi.
Ngoja nikuulize Lucy. Lucy, uko na miaka ngapi?
Mi niko 25.
Uko 25.
Eh.
Sasa unafikiria unaweza danganya hao watu wanne ama maybe hiyo familia mzima na hiyo miaka 25 unaweza kuwadanganya hivyo na waingie box yako hivyo rahisi hivyo?
Sometimes mtu tu anafanya kujaribu juu unaona
Hmm?
hata niseme sometimes mtu anafanya tu kujaribu juu unaona hadi ukianza kulalamika uchanjiwe nyumba sijui nini, hawa maagent unaona wenye wana delay.
Mimi kabla sijakuambia nataka tu Matalia. Matalia,
Mm.
Yes.
Matalia, nataka uongee na Lucy kama sister yako tafadhali.
Huyu hata sio sister yangu, huyu ni mtoto wangu. Mi si mtoto vile.
Ehe, ongea kama mama.
Yes, I want to talk to you kama mama. Unaona sasa Lucy juu unaonyesha kama kuna hali ya kukubaliana na hao na bado uko na muda mrefu.
Ehe.
Hiyo muda uko nayo bado ni mrefu.
Mhm.
Unajua wangeanza zile siku za mwisho mwisho, ingekuwa rahisi sana kuepuka hiyo mtego, lakini si unaona wamekuanza mapema, whereby hapo mbele huwezi jua watataka kufanya nini wakati unaelekea kuenda.
Mhm.
Juu wakati unaelekea kuenda, labda watataka muoane kabla ama watakulazimisha kufanya vitu zingine kabla, whereby inaweza leta shida ama ni aje la kimama.
Ehe.
Ndio nikwambie hivi, mimi kwanza nimeogopa sana kufanya nini kazi kwa nyumba ya vijana wakubwa, kwa sababu mimi mahali niko, mi niko Lebanon, mahali niko nafanya kazi na watoto wadogo, but kuna kijana alikuja hapa kutengeneza kamera, mtu kitu 27 30 hapo guy aliniogopesha sana, sidhani kaa nikijua kuna mahali naenda kufanya kazi na kuna hiyo age naweza enda.
Mm.
Imagine nilimkuta ameshaingia rumu yangu na ameenda choo, na mimi alinituma maji, nikipanda stairs kuwaletea maji juu nilikuwa karibu na mahali nalala. By the time nateremka na glass za maji, nilipata huyo jamaa kwa rumu yangu, na nilikuwa napiga pasi, tulikutania kwa mlango nikisikia choo ikiflash.
Mm.
Nikashtuka sana sababu rumu yangu inakuanga private na hakuna mtu anaruhusiwa kuingia hii rumu yangu hata watu wakikuja hapa kufanya kazi. He was the first person kufanya hiyo kitu, na iliniogopesha mpaka hata nikashare na wale wa Kenya niko nao hapa, nikamwambia he, mbona amenifanyia hivi?
Mm.
So wakaniambia wakikuja tena, wewe hiyo room lock, kwa sababu mimi hii room yangu hakuna mtu anaingianga, hata watoto hawakujangi. Sasa sikukujua alikuwa na nia gani mpaka kuingia kwa room yangu, imagine, na akaenda mpaka choo.
Mm. Mm.
Kitu ilifanya nijue kuna mtu ndani, nikirudi kupiga pasi juu napikia kwa rumu yangu nilisikia choo ina flash. Sasa unaona mi nimeogopa, si rahisi. Uombe sana nani Lucy, uombe sana kwa sababu hiyo mtego wamekuweka inaweza fika hizo siku za mwisho ikuletee shida.
Na in case kama utaona kuna shida, inafaa ukuwe in touch na Lucky Mum uanze kusaidika mapema ama uanze kuepuka hiyo mtego mapema. Lakini kuchange mind yako venye umeonyesha, sijui kama itakuwa rahisi.
Ni ngumu, ni ngumu.
Si ni ngumu?
Guys, tap the screen, guys. We need to learn. We are learning. Don't be selfish. Let's learn with our sisters. Tap the screen, share the video. 19 people watching, you can share the video, tap the screen. Tunataka kulearn. Tunataka kulearn kwa sababu sister yetu anasema wanataka kuja, jamaa wa familia anataka kumuoa na yeye anashinda tu akiwapumbaza tu, anawaambia ah, tutaoana nikishafika home, nikirudi niende niongee na familia. Yani amejaribu kuwapumbaza. Unajua hao watu sio, yani wanakuwa kama watoto. Kama hujakaa na Mwarabu huwezi elewa kenye mimi nasema. Hawajuangi uongo na hawajuangi ukweli. So Lucia amewaweka box, wamedhani atakubali kuolewa na wao.
Ah, yeah.
Alafu wacha nikwambie Lucy kitu moja. Sasa unaona vile wameanza kukupeleka out, kuna tu chain utakuja kupewa, maybe chain ama bangle yenye itakufanya ujisahau. Let's learn, let's learn, let's learn, guys. Wakikupea hiyo kitu inakufanya unajisahau kabisa, sio wewe tena. So ile kitu yenye watakuwa wanakuambia utakuwa unafanya, utakuwa unafanya. So ni kama hawajakufikia wewe mwenyewe kufunguka roho saa hizi kusema hawajakufikia, ama kuna tuzawadi wamekupatia,
Okay, hata okay, ziko
uko na tuzawadi
lakini sivangi akinibuy kitu sivangi na yeye na hakuna kitu navaanga hata wakiniletea nini.
ha?
Alafu si ati imeanza saa hii, walianza nikiwa na miezi 3 ndio ilianzanga.
Mm.
Hadi anakuja unapata amekuja sasa anakuja boxer
Mm.
akiniletea vitu nimpigie pesa anakuja tu na boxer tupu. Alianza nikiwa na miezi 3 si saa hii.
So kwa hivyo hizo vitu unazitumianga ama umeziweka?
But nimeziweka, hakuna kitu nimeshawahi tumia hadi pete. Hakuna kitu natumianga. Nimefanya kuziweka kwa bag. Hadi ma handbag akileta mimi naziwekanga tu.
Mimi ndio nasikia zangu kweli. Kate Mbogo, Kate, Kate uko wapi? Kate uko? Lucy, kuna kuna msichana rafiki yangu alikuwa amepewa hizo vitu na alikuwa anazitumia, lakini wakati aliacha kuzitumia walikosana na hiyo familia.
Yes.
Si unaona, mi naweza kukuambia usitumie kitu yoyote, usivae kama ni pete yenye umepewa hizo mashanga ama umepewa necklace, usivae kwa sababu ni kama roho yako bado haijakubaliana na wao. Juu ni kama unajaribu kuwapumbaza, lakini watakuweka kwa mtego ingine yenye huwezi amini.
Last minute.
Last minute ndio naona. Ndio naambia watu sometimes tukilearn, let's learn, ndio watu wanaelewa.
Last minute.
Juu Lucy amefunguka roho na mimi nataka kukuambia you keep in touch with me. Tukimaliza hii show ukuje hata kwa inbox yangu kama ni hapa hivi uniandikie message ama ukuje kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka unitumie message, kupee namba yangu, we keep in touch because anything can happen to you, kwa sababu penye umeingia ni mtego ingine yenye huwezi amini.
Sawa.
Ruth Kemi, Ruth,
Alafu mi
Yes.
nilikuwa namwambia
mambo.
Fiti kabisa.
Esther.
ya, nilikuwa nasema hivi, pia kitu ingine ajaribu kukaa kwa maombi sana, kwa sababu hii ni mtego ambao unajua kujinasua ni ngumu. Saa hii akifika awaambie sijui hataki, itakuwa ni mateso ama pengine afanyiwe kitu ingine mbaya. Akisimama na maombi, Mungu atamtetea na Mungu atampigania kwa kila kitu.
Amen.
Ya, sasa dada yangu, simama kwa maombi, usilale ukose kumwita Mungu, mwambie Mungu utafaulu. But jichunge sana, hata chakula ambao unapewa, jichunge sana nayo, jichunge sana kabisa. Ukipelekwa outing pia huko uwajiangalie sana, kuwa makini na maisha yako, jipende.
Ni hayo tu dadangu.
Na unajua siku ingine akikuja ukataa kuenda out na alikuwa anakubali kutoka mapema itamletea
Asante, asante sana Esther.
ya Lucy. Tena ile siku utakataa kuenda out italeta shida, italeta shida ukikataa
Asante.
Asikatae
kuenda out.
Sasa
laki mama, laki mama asikatae, but
Mm. Aha.
sasa unajua venye huwa nafanya?
anapoitwa atoke kabla hajatoa mguu wake.
Mimi sikataangi, lakini tunaendanga
Ah?
hatuendangi mimi tu na yeye. Tunaendanga mimi na shosho na yeye.
Unaona, kabla hajatoa mguu kwa nyumba,
Mm.
Sasa
aenda apige magoti na amwambie Mungu, hata ikiwa wamempangia plani fulani, haitaingiana, haiwezi ingiana.
Mm.
Lakini akitoka tu hivi, unajua wengi wao hatumjui Mungu, tunaitwa tunakimbia.
Mhm. Sure.
Sa unaona yeye akiitwa tu ni kwenda outing.
Mm.
Usikatae juu ukikataa my sister, unajua ilikuwa inafaa hiyo miezi 3 ndio ungekataa hizo maneno na uchenjiwe nyumba.
Mm.
Saa hii is too late.
Mm.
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 Sasa unapoitwa kwenda outing, piga magoti, mwambie Mungu, Mungu unanijua na Mungu, hii ni maisha yangu, ninajaribu kuprotect. Mungu tangulia kwa safari yangu. Kama Mungu atasimama, utaweza pata hata mumefurugana, imeleta nini, unarudishwa wenyewe kwa ofisi. Unaona,
True.
tutegemee tu Mungu na hiyo nini yako tukushike kwa maombi. Kila mmoja aliye mahali hapa anapoomba amkumbuke, naambie tu Mungu atende jambo moja tu kwa maisha yake.
Amen. By the way guys, you need to tap the screen. Tap the screen kabisa hata kama tutafika 10,000 likes. We want people to learn. Kuna watu wetu, kuna sister yetu wako pale, kuna mama yetu. We have our cousins, we have our aunties wenye wanafanya kazi Gulf. Wanaweza kujipata mtego kama hii ya dada yetu saa hii amejipata, na kuna mwingine saa hizi ako kwa mtego. Let's take our time, we share this. I can see people watching, lakini nimeona tu ni mmoja tu ameshare. If you are watching, I want you to share this video. Let's learn. Ndio isikuje kukua too late for our sisters. Kuna wenye hawawezi jua hizi story kunaendaje. Unaona mtu kama Lucy hakuwa anajua, lakini hajavaa hizo vitu zenye amepewa. Hizo vitu zinakuanga na ziko na misukosuko, hizo mapete, mashanga, ma necklace zinakuanga na tushida fulani yenye watu wanafaa ukishare, we are going to help somebody somewhere. I want people to tap the screen, tap the screen kabisa, tufike hata kama ni 10K likes. Unajua the more you tap the screen, the more many people are notified that we are live. Na what we are doing ni kitu ingine huwezi ipata mahali popote. You can't see it in any of the TV stations. This is something yenye ni live na ni what happens like every day, na watu they are not free to speak. But ukipata mmoja mwenye amejitolea kushare information, it makes a lot of sense, inasaidia watu wengine. I've been trying to do this but niliona kama nilikuwa nimeacha TikTok sana. Mi sio mtu wa TikTok kabisa sana, but I realized I have very powerful fans hapa kwa TikTok of which wenye nawasahau kukuja live. Nimezoea kukaa pale Facebook.
Mm.
Matali atawaambia mimi ni mtu wa Facebook throughout, but nimejua kuna watu wangu wanaumia TikTok of which we need to learn.
Eh. Mm.
We need to learn tusaidiane. So nataka Esther nimependa sana amesema maombi ni kitu cha muhimu. Lazima tumuombee huyu dada wetu. If you share this video, there's somebody mwenye ni prayer warrior, akikuja hapa asikie history ya Lucy, anaweza mwombea anaifanye kazi. So I want you to share, keep sharing this video, tuone vile kutaenda. I want to add some guests here, tusikie maybe Regina, nimeona Regina anakuja hapa. Share the show, just share the live, tap the screen. Nilikuwa nimeanza hii story ni ya msichana mwingine mwenye saizi ako na shida tayari, walimfanyia sherehe ya kwanza aolewe na kijana wa boss na wanataka aolewe na watoto wao wawili. But sasa huyu sister yetu ako hapa, yeye amesema yeye anaambiwa aolewe na one of the family members, na wanakujanga hapo, wameshampea tu zawadi lakini hajazitumia, ameziweka.
Wah.
So kitu yenye alikuwa anawaambia yeye, anawaambia mpaka aende nyumbani amalize contract ndiye aende aambie familia yake. Na mimi nataka kuambia hao watu wanakuwa kama watoto. Ukiambia mtoto kitu hawezi expect ati unamdanganya, anadhani unamwambia ukweli. So Lucia kwa hapa hivi anajaribu, tunajaribu at least tuone vile tunaweza kumsaidia. Which advice unaweza patia Lucy? Regina, Mambo Regina,
Poa sana.
karibu kwa show ma'am.
Asante.
Eh,
We, mimi sasa umesema eti wanataka aolewe na kijana wa boss.
Huyu mwenye ako hapa hivi, mwenye ako hapa yeye anatuambia ni family member. Huyo family member yeye anakujanga, wanaenda out tu na wameamini tu ati akienda nyumbani atarudi waoane. So yani amewapumbaza mpaka wameamini. Na bado yeye ako kwa hiyo nyumba, yeye anaenda kumaliza mwaka. So ndio nataka
Sasa mimi unajua sijaijua kama hawa watu wanaoanga wa Afrika. Wanaoa wa Afrika?
Wanaoa Waafrika, lakini ile ya kulazimisha kwa wale watoto wenye yani ni special, lakini huyu yake sio special.
Wenye wanaona wako sawa.
Wow.
Walemavu wenye wako na ulemavu.
Okay. Now I understand. Wale wenye ni walemavu. Mimi kitu naweza mwambia hii, hapa si mahali pa kutamani. We mwambie hivi, unaenda nyumbani na unarudi. Hivyo ndio hata mi nimepanga, nitamdanganya narudi. Hata hizi nguo zake nitamwachia hapa akifikiria narudi na sirudi. Yaani si yeye ameacha familia yake huko Kenya, anawezaje kuolewa hapa tena ameacha familia yake huko?
Lakini Sasa ndio tunashindwa. Ama Lucy uliwaambia uko single. Lucy unajua uko 25 years, maybe wanaona hana familia.
We, hiyo ndio
Hapana, wanajua niko na hadi watoto. Si ati niliwaonyesha picha.
Wanajua uko hadi na watoto
Wanajua niko na hadi watoto.
Sasa wewe kama wanajua uko na watoto,
na waku
Lakini anasema wanasema
waambie hivi, mimi naenda nyumbani tena narudi. Yes. Yes.
Alafu
unasema utakuwa wanashughulikia watoto.
Eh. So kama wanajua uko na watoto hawakuulizi baba ya mtoto ako wapi?
Unajua watu sijui ama kurogwa wanakuwa wamerogwa ama ni nini. Unasema wanashughulikia watoto, mimi nikuje tu nikae tu huku niolewe huku. Alafu tutakuwa tunasaidia watoto nikiwa huku. Nikawaambia nitaenda vacation ya mwezi moja alafu nirudi. Kijana naye akasema nitaenda nikienda vacation sasa venye hao wanasema nikienda vacation nitaenda nikae wiki 2 alafu ni invite kijana home. Ni invite kijana home akuja tukae wiki 2 alafu rudi sasa tukiwa officially kaa bibi na bwana. Sasa mimi nasema niliwaambia tu ni sawa juu naona nitaanza kubishana nao hujui ni nini itakuwa next. Nitaanza kubishana nao hujui ni nini itakuwa next.
Mm.
Eh.
So lakini kitu naweza kuambia Lucy, usiwazoee sana.
Alafu
Kitu naweza kuambia Lucy, usiwazoee sana.
Acha najaribu naomba. Mimi hata ikiwa sika naambia Mungu wangu nikienda ubaki Mungu usikubali, usikubali anything happen.
Eh. Lazima I'll keep in touch with you kila saa, uniambie vile unaendelea. We will be sisters. Uone vile ni nini inaendelea, watakwambia usiende unyamaze because nimekuambia vile utanipata.
Sawa.
Queen Riri, Queen Riri, mambo? Naona kama network yake inaonyesha red.
Alafu nilikuwa namuuliza
Iko na shida kiasi.
So Esther, Matalia, unasemaje kwa hiyo story?
nilikuwa
Si, umesikia nikimwambia Lucky Mum I get in touch na wewe sababu huwezi jua nini itatokea next. Unajua watu huwa wanaanza kuchimba kutoka mbali, unaona kama ni mchezo na inafika mahali inaleta shida. Si wewe unadili na hizi kesi unasikianga inaanzia mahali padogo, but sasa mwishowe unapata umeshindwa hata vile utatoka kwa hiyo nyumba. So ile kitu sisi tutafanya, tutakuombea na pia wewe mwenyewe uombe. Na wewe sasa uombe tu vile umesema uende nyumbani na ualike kijana.
Uweze tu kutoka kwa hiyo nyumba, ikifika masiku urudi home. Lakini wakikwambia kitu ingine ati sijui utaongeza, sijui utafanya nini, uambie nataka niende nione watoto na tufanye vile tulisema, kijana akuje home. Whereby unajua ukienda umeenda.
Alafu nilikuwa pia mi nilikuwa namuuliza swali hapa. Pengine akiona wana insist sana, wanahitaji alale na kijana, ajaribu kupiga hesabu kutumia akili, awaambie kwa sababu naona mna insist sana nikubali kuoleka, basi nipe ni nini, nisingoje hiyo nini yangu ishe, hiyo miaka yangu ishe, mnaweza kubali niende ili maneno nifanye haraka nikuje tuoane, usikie ni nini wanakujibu. Na kama unaendana na huyo kijana, mnapoenda hiyo kunini outing, unaweza kajaribu kuchimba kijana, usikie yeye ana nini ambaye anafikiria kwenye akili yake, lakini ukijaribu kumchimba na wasijue ni nini unafikiria.
Na mi niulize huyu msichana Lucy. Lucy, ushaongea na kijana, mshaongeleshana na kijana mwenyewe ama ni mambo unaambiwa na watu wa familia?
Okay, kijana tumeongea na yeye mara mbili tu. Haya, shosho ndio huwa ananiambia sana, ananiambia venye huyu kijana anataka na mtoto wa shosho pia.
Unaitwa
Msichana wa shosho. Sasa msichana wa shosho ndio alinielezeanga vizuri venye wanataka.
na
So mimi alafu nikijaribu kusikiza kijana, nasikia kama nimepotea tena. Eh?
Hiyo nini yako imefungana, hiyo sauti yako imefungana itoki poa.
Ni network.
Fungana itoki.
Hmm?
Unajua kitu naweza ambia watu wangu hivi, the Lucky Mum family, mi naweza kuambia hivi. If you are watching here, you share this video, you tap the screen. Mara moja, you share, you tap the screen. Unajua hao watu saa zingine si ati wanatakanga ati mtu aolewe na yeye. Saa zingine kuna vile wanajaribu kukupumbaza pia wewe, ukifikiria unawapumbaza pia wanakupumbaza because saa zingine kuna hao watu wanataka sacrifice ya fresh ya mtoto mwenye hana hatia. Unajua kuna vile we need to learn hizi vitu, lazima tufunzane kama binadamu. Wanaweza taka ushike mimba waku uzae, wachukue mtoto wafanye sacrifice. Yani sasa ati ni kukuoa, yani wanakuanzia kwa umbali. Huh?
Okay.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana hapa.
Ya, tunaelewana.
Wanataka kukuanzia kwa umbali, wakuanzie kwa umbali, kwa umbali, uingie box, uhakikishe umeshika mimba, umewapea sacrifice na story yako inaishia hapo.
Tuongee.
Unajua hao watu ni wakora sana, wanaweza fanya hivyo lakini hawawezi muacha akiwa nini.
Wahakikishe umeshika mimba, umewapea akiwa hai.
Ya, ndio manake namwambia yeye ajaribu kucheza na akili, na ukishindwa ambia Mungu akutie ile, akutie nguvu na akupe hekima yenye unaweza tumia, utawawin, utawawin.
True. Queen Riri.
Tena wamekusudia sana,
Kijana enda niletee. Sasa kwa
tena wamekusudia sana mama. Hebu pia wewe waambie basi, kama ni haraka mnahitaji nioleke, basi nipe nini mwezi mmoja kabla hizi siku zangu hazijaisha niende, juu wana authority wanaweza kukunini kukukatia ndege na ukuje mwezi mmoja.
Queen Riri. Sijui kwa nini, sijui those people are watching, sijui kwa nini tuko selfish. We need to learn. I see 43 people watching but nimeona watu wanne tu wameshare. Yaani hii ni point yenyewe tungeshare kama ni uwezekano tungeshare hata tushinde zile shares za watu wenye wana watch because this is our sisters kushare.
Mi unajua sijui kushare. Mi sijui kushare like mama.
Unagusa kuna hiyo direction ya arrow yenye inaonyesha hivi, arrow yenye inaonyesha kama una share, hiyo ndio una share nao.
Unajua and then
Kuna hiyo direction ya arrow inaonyesha hivi, arrow yenye inaonyesha kama una share, Hiyo unashare
So una share tu na hiyo arrow alafu sinasema you share to Facebook, WhatsApp and what?
Ongea kidogo.
Sinasema you share to Facebook, WhatsApp and what?
Lucky, I, Lucky mom. Hello.
Network yako.
Lucky mom.
Unisikia kweli?
Mum ni kama amehang.
Lucky mom.
Amehang.
Amehang.
Yeah. Sasa hivyo ndio my sister iko jamani.
Lucky
Lakini bado tutakushika tu kwa maombi, itaisha.
hii nini ndio iko na nini yake?
Bora tu uweke imani. Kila kitu ni imani.
Like
Yeah, I'm back.
Mm.
Na arrow inaonyesha share.
Hiyo ni kesi yako, tuombe tu Mungu sababu inafaa unini we kuwa tu mzuri venye uko hivyo, lakini sasa ukuwa wewe in case wakianza mambo zingine utaulizana na Lucky Mum hapo ujue vile atakusaidia. Mzuri venye uko hivyo, lakini ukuwa
Alafu nilikuwa nauliza
Lucky
wakianza mambo
Lucky Mom, eh? Nilikuwa naulizaje,
Nauliza swali.
is it good ati hivyo venye sasa nishare kwanza na agent wa Kenya nimwambie anytime mimi nakuwa ready go home anytime and nakuwa ready nijiwekea pesa in case of anything, but nasemanga wacha tu nikae tu humble juu hawajawahi force yani hawajawahi ni harass, wananiambianga tu
Napata.
Yeah.
vizuri,
Somebody is writing share the live more than
nao tunaongeanga tu vizuri, hawajawahi ni harass, hawajawahi kuniforce nifanye kitu.
Na vizuri.
So nilikuwa nauliza hawajawahi ni vizuri nishare na agent kwanza.
Unaona hawajai kuforce, hawajai kuforce. Hiyo ni agreement, mumeagree nyinyi wewe na wao. Sawa, wao hawana shida na wewe kwa sababu wanaona wewe hujakataa, una cooperate, unaona
Umeelewana.
Mm.
kwa sababu wanaona wanaona mmeelewana, si ndio?
Patani.
Lakini utafika mahali watachange.
Niongee na huyu kijana mwingine
Mm.
Wakijua uko karibu kuenda.
ama anaweza kuwa nazo anipatie. Nimuulize
Na maybe hata kuna period wamemwekea, kuna period maybe wanamwekea, maybe ikifika next year huyo atakuwa ameingia box.
but wewe nilikuwa
Period maybe wanamwekea, maybe ikifika next year huyo atakuwa ameingia box.
ni vizuri tu nijue nyumba yako ni
Hmm?
mimi mbona naishi hapa.
Juu lakini in case ukiona kuna mabadiliko, make sure you let me know, na tutakuwa tunaongea na wewe kila siku by the way. At least tutakuwa tunajuliana hali. Nitakupatia namba yangu tuwe tunaongea na wewe. Alafu at least tuwe ninajua uko aje, unaendelea aje.
Mm. Sawa sawa.
Yaani at least tutaelimishana.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Ah, Queen Riri, kuna Queen Riri alikuja hapa lakini haja. Queen Riri mambo? Queen Riri wapi?
Inafaa. Inafaa.
Alikuja hapa lakini haja.
Mi nataka kuongea.
Eh, hii ina echo sijui kwa nini.
Nataka kuongea.
Network.
Hataki kuongea? Okay, Regina.
Hello. Lucky Mom.
Aha. Yes.
Lucky Mom.
Regina. Yes.
Mpaka nipatie request.
Ongea.
Naita moja moja.
Ongea mama. Kwani network inasumbua ama kunaendaje? Ongeeni watu wangu.
Network hii network ya Queen inasumbu iko red.
Eh, naona iko red.
Na network kabisa.
Oya Lucky Mum.
Eh,
Unajua mi sijajua majina yake ya kizungu but najua jina yake ya Kikisii.
Oh, okay.
I think
Nitaleta nini yake?
Kumpata haraka ni kuleta hizo video zake tuposti hapa TikTok, maybe wale wenye walisafiri na yeye wanaweza sema anaitwa fulani na amekuja na ofisi fulani, itakuwa rahisi.
Yeah, nitaleta hapa after hii show.
Alafu saa hii sasa we usiogope juu already tushajua ukweli ni wa kwetu. We leta hapa post, mtu asikutishie. Tunataka tujue amekuja na ofisi gani.
Okay. Nitafanya after hii show.
Ya, lakini sawa.
After hii show.
Alafu mi natoka, naona ni kama tunatoka, so in case niende offline tu usijali.
Okay. So, guys, I'm here. By the way, maybe kuna wenye walikuwa wanasema wanatamani kuniona kwa live yangu. Nimekuja hapa TikTok na naona kama nitakuja TikTok. Sitaki kusahau familia yangu ya TikTok hapa hivi, na kuna watu wako na yenye inawaumiza na wanashindwa vile watapata suluhu by the way. So na video nitaweka hapa, mtanisaidia kutafuta huyo mama mwenye Regina amesema. Nataka kuona watu wenye wamejaribu, kama if you are watching here, you share the video, share the video with more than 10 friends, tap the screen because leo nimesema I'm going to take my 2 hours niongelelee hii kitu, tusaidie wasichana wetu ambao wanafanya kazi girl. At least mtu aseme kama sio hiyo show ya Lucky Mum nilikuwa nimeingia kwa hiyo mtego. Ama Lucy aseme kama sikuingia nikasema story yangu kwa Lucky Mum nikapata watu wakanisaidia wakaamua kuniombea, yaani nilikuwa nimeingia kwa giza. Unajua pia akisema hivyo kumaanisha yeye hajaingia kwa hiyo system. Na ya Lucy kusaidika iko juu sana. Juu the way ana behave ile yenye anaona wako same line, wanasoma from the same page, but ndani yake they are not reading from the same page. Yeye anajua kitu anataka kufanya, of which pia sisi tukimsaidia kuomba itakuwa rahisi na atapenya kutoka hapo. By the way, vitu zenye watu hujamazia, vitu zenye unafanywa na bosi wako nyama, unafikiria umefika, hizo zitakuumiza baadaye. Ukinyamazia unaona wananipenda hadi wameshanipeleka out. Mimi napenda huyu Lucy because amekuwa free, yaani anaongea ukweli wake, aone kama anaweza kusaidika. Mwenye anapenda maisha yake, unaona? Sijui kama aje. Juu kama ameamua kusema, huyo ni mtu anapenda maisha yake. So guys, I want you to tap the screen, share the video with more than 10 friends. Na kuna mmoja mwenye amenyamaza pale hakuwa na habari, ajue these things they do happen, na tuone vile tunaweza kusaidia kama wale watu ambao wanafanya kazi Gulf, ukijipata kwa hiyo mtego unafaa kufanya aje? So kwa hii kesi ya huyu msichana mwenye analazimishwa kuolewa na au boys wa hii nyumba, ni vile au watu wanataka generation na atawatengenezea generation, lakini hawezi rudi nyumbani. That is a fact because hawapendi mambo yenye imekuwa exposed, wanapendanga privacy. So wanaweza mweka pale kwa ile nyumba au vijana wamtumie, akishika mimba atazaa ndio, lakini watoto watachukua na maybe watammaliza.
Lucky mom, Lucky mom,
Na ataolewaje?
naweza ongea?
So wanaweza mweka pale au vijana wamtumie, watoto watachukua.
Utaolewaje na vijana wawili wa nyumba moja? Kwani hao watu wako aje? Utaolewaje na vijana wawili wa nyumba moja?
Yaani hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Kwani hao watu wako aje?
Ni nini wanataka maisha?
Haiwezekani,
Wanataka kwa huyo msichana.
Mimi hata nishangaza utaachaje watoto Kenya uje uzalie hao
maybe hao watu maybe hao watu wanataka tu wanataka kumtumia.
hata watoto wako Kenya.
Kuna kitu wanataka kwa hiyo demu. Unaweza olewa
Vijana wawili aje?
Maybe hao watu wanataka tu kumtumia.
Utapewaje watoto kwa mwanamke wawili?
kama kweli kuna Korani inasema mwanamke olewa na wanaume wawili. Hata ukiangalia hiyo Korani yao watu ukitafuta, si wanawake ndio wanaolewa zaidi ya wanawake wanne, inaruhusu wanawake wanne, lakini sijawahi hiyo. Au msichana ajichunguze.
Sio, hata ndio nashangaa.
Mi ningekuwa yeye,
Unaona hao vijana, unaona hao vijana ndio anawachunga. Huyu hao vijana ndio anawachunga. Unaona hao vijana, unaona hao vijana Anawachunga.
Mi ningekuwa yeye ningekuwa nimeshatoka tayari, singengoja.
Hao vijana
Vijana wenyewe wako sawa Lucky Mum ama ni vijana wenye wako sawa?
Hawa hawana akili yote, hawana akili.
Hawako sawa, hawako sawa.
Ish.
Ni special,
Vijana.
Yeah.
Oh.
ni special.
Sasa wewe msichana uko na akili yako timamu, ukubali kuolewa na vijana wenye akili zao haziko sawa. Ah,
Si unajua wanamlazimisha, wanamlazimisha.
ukubali kuolewa na vijana wenye Mama, hata kama ni kulazimisha bwana, hata kama ni kulazimishwa, afadhali nikimbie.
Wa.
Eh? Afadhali nikimbie.
Unajua kitu inamshinda huyu msichana ni moja. Anapigia simu ya ofisi ya Kenya wanasema ni uongo. Akipigia ofisi ya Saudi Arabia wanasema ni uongo, unaona?
Imagine. Ni uongo.
Sasa yani hakuna mtu anamsikiza. Hiyo ndio shida ako nayo sasa.
Angetengeneza video na post, angetengeneza video moja tu aposti, alafu after hapa ambie Mungu nisaidie.
Hakuna mtu anamsikiza. Akipigia ofisi ya Saudi Arabia,
Unaniuliza Lucky Mum?
Angetengeneza video moja aposti.
Na ofisi ya Kenya uko nayo Lucky Mum?
mimi sasa
Uko na ofisi namba ya ofisi ya Kenya?
niko na niko nayo.
Ofisi siku hizi hawasaidii.
Na ofisi ya Kenya uko nayo Lucky Mum? Itabidi watafute kwa sababu kama wasikilizi na unaona hiyo situation huyo msichana ako ndani.
Niko nayo. Niko nayo.
Lakini
Kwa sababu kama wasikilizi situation huyo msichana
umeongea na msichana mwenyewe, umepata msichana mwenyewe, umeongea na yeye sasa?
Nimeongea naye hata alikuwa wakifanya hiyo sherehe ya kwanza before EDC alinichukulia audio.
Ungeongea na msichana sasa.
Nimeongea naye hata alikuwa wakifanya hiyo sherehe ya kwanza before EDC alinichukulia audio.
Sasa hebu ongea na ofisi ya Kenya, lakini ninajua ofisi ya Kenya ina mamlaka yoyote, hawawezi msaidia watu. Wakishakula pesa wanatubeba kama useless. Ofisi ya Kenya but msichana mwenyewe anahitaji kusaidika ama yeye anaonaje? Pia unajua hiyo ni kitu ambayo unafaa tuulize.
Yeye anaomba msaada, msichana anaomba msaada, ako kwa inbox yangu.
Msichana mwenyewe kusaidika ama yeye
Msichana ako kwa inbox yangu anataka msaada.
Sasa
Ako kwa inbox yangu
itabidi sasa uposti nini zake nini, alafu tuone venye kunaenda asaidike.
anataka msaada.
Juu ofisi ya Kenya utaongea nao ni bure tu, but wajulishe, wajulishe,
wajulishe. Hiyo hata
Mi nilikuwa nataka hiyo idi imeisha.
wajulishe, alafu ukitafuta njia
Na mimi ndio nataka ni share information, that is why nilikuwa nimeshare Facebook na nimeshare hapa.
Alafu
The moment mtaona nimeweka hiyo video ya huyo msichana, make sure imeenda viral. Imeenda viral, yani mpaka ipate hata Mwarabu mwenyewe.
yeah.
Yani imeenda viral. Yani nataka kuencourage watu wa share hiyo video kabisa. So that huyo msichana aweze kusaidika.
that's so bad. That's so
Yeah.
Imeenda viral.
Hiyo ndio kitu yenye tutamsaidia nayo
Nataka kuencourage watu wa share kabisa.
Hiyo ndio kitu tutamsaidia nayo.
Juu penye imefika, kuna wasichana wanafanya kazi Gulf. Ukiona Lucky Mama ameposti kitu ya mtu ako na shida, mnaanza kutetea agents kwa comment section.
Siwezi
Na
Hakuna kutetea agent.
rudia,
hiyo sasa inaonyesha hatuko kimoja.
Agent ni agent, alishakula pesa, unamtetea nini na kusaidii?
Unaona?
siwezi tetea agent lakini
Hatuko unajua ubaya sisi hatuko kimoja.
Hapana, agent siku hizi hakuna kitu wanasaidia mtu nayo.
Watu wenye wako kimoja, watu wenye tunafanya kazi Gulf hatuko kimoja. Hiyo ndio shida. Unaona mtu anasema oh, huyu sio
ni kweli.
Akishapewa
agent, huyo ni broker. Hiyo sio ofisi yake, sijui nini.
ni hivyo anaondokea.
Unaona mtu anapinga na ni maid ako na yeye anaweza shikwa na shida wakati wowote. Hii kitu inatushinda sisi, hatuna umoja. Hiyo sio na ni maid ako na shikwa na shida wakati wowote.
Ndio nakwambia like mom, wewe post hiyo nini, wenye tutakuwa pamoja, tutafanya hiyo kazi.
Hiyo inatushinda sisi.
Juu mimi ninaelewa hao watu na mimi nimepitia kitu kama hiyo. Sijui kama unanikumbuka mimi nikiingia life yako, hata nikaongea na wewe yeah.
Esther, nakukumbuka vizuri sana.
Sasa mimi nawajua na nawaelewa vizuri.
Nakukumbuka vizuri. Mama Mose,
Yes.
karibu kwa show.
Okay. Kuna sister yangu wako Kenya anataka kukuja Saudia. Itawezekana ama utaweza?
Hakuna kukuja Saudi saa hii. Kama we sio ex housemaid, hauna exit haurudi. Kama ni mgeni atulie, angoje kwanza wafungue visa. Hakuna kukuja Saudi saa hii. Kama we sio ex housemaid haurudi. Kama Kama wewe sio ex housemaid na hauna exit, haurudi Saudi saa hii. Wale wageni wangoje. Nelly, kama wewe sio ex housemaid na hauna exit, haurudi saa hii. Wale wageni wangoje. Nelly,
Yes.
mambo?
Poa sana.
Nelly, karibu kwa show.
Yeah, asante. Sasa mimi nilikuwa nauliza hivi.
Mambo.
Poa sana.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa mnanisikia?
Tunakusikia.
Tunakusikia.
Mimi huyu mama mahali nafanya kazi anashinda akinitishia akiniambia nitakurudisha Kenya, nitakurudisha Kenya. Hiyo kitu imekuwa ikiniuma kila saa. Kila saa tukipatana na yeye ananishinda kuniambia nitakurudisha Kenya, nitakurudisha Kenya. Sasa sijui ni
Umekaa for how long? Umekaa for how long?
hata sijakaa, nilikuja mwezi wa nne, hata sijakaa.
Kwa nini anataka kukurudisha?
Anataka nicheke kila saa, kila saa ni kucheka, nicheke tu na yeye hata kama sijui kitu nacheka nicheke tu.
Si umwambie akurudishe.
Ukimtishia kurudisha
Mimi nataka next akisema namwambia nirudishe. Namwambia saa hii na sitangoja, namwambia tuende nichukue bagi na tuende.
hata kurudisha.
Si ndio unamwambia akurudishe tu.
Lakini mama hawezi kukurudi, hawezi mrudisha. Hiyo ndio kitu
Na
Si ndio?
yenye
Si yeye anasema ati wanataka acheke, kwani anacheka mpe nini?
mbona anashinda akisema hivyo?
Akicheka tena acheke sana, aone bwana yake anamwona akicheka ataanza kumletea shida. Si anamwambia nirudishe tu.
sasa mimi kuna sister yangu alikuja huku.
Unajua vitu vingine hao wamama wanasinya. Akikwambia anakurudisha kwa Kenya,
Wanabo
Wanasinya.
unamwambia nirudishe, kwani uliua mtu Kenya? Si utarudi tu.
ndio wanashindwa.
Utarudi na upate kazi mahali pengine.
Okay, class.
Lakini mama, niko na sister yangu alikuja hapa ndiye amemaliza miezi 3.
Ah, ah,
Lakini mamu akapewa sijui ni kazi mingi, akasema arudishwe kwa ofisi.
ah,
Nasikia alishikwa shingo, alinyongwa
ah,
vizuri sana.
Hey.
Sasa mimi nilipigiwa kutoka nyumbani nikaambiwa tafuta dadako. Kumtafuta sikumpatanga. Ndio sasa venye alikuja kurudishiwa simu, alinipigia simu.
ah,
Okay,
ah.
Kurudishiwa simu ndio akaniambia ati alivaa uniform apelekwe ofisi, ati huyo mdada akamnyonga.
class.
Nani ako na mtoto?
Nikamuuliza ni kwa
Amute. Mwenye ako na mtoto amute.
nikamuuliza ni kwa nini wanakunyonga, ati juu wananiambia wameninunua pesa mingi sana.
Ah,
Kawambia hapo ifai ucheke na watu, inafaa pia wewe uonyeshe nini wewe ni pia ni kiburi.
ah,
Akaniambia alitoka akafika nje kuuliza watu wenye walikuwa hapo, yeye aliuliza ati aonyeshwe polisi.
mm,
Nikamwambia ukienda pale nje huwezi uliza ati uonyeshwe polisi. Huko ukifika unamwambia tu pigia polisi, hivyo tu.
mm,
Akarudi kwa ile nyumba, but venye alirudi nasikia saa hii walimfungia karibu one week kwa nyumba, atoki nje na anafanyishwa kazi sawa sawa, lakini saa hii ananiambia ako sawa.
Eh?
mm. Alikaribishwa, hiyo ni njia moja, alikaribishwa job.
Ya kunyongwa. Ya kunyongwa.
Unajua mi nilisema aje? Mi nilisema aje laki mama?
Wacha nikwambie ofisi haya, ofisi sahi unapigwa.
Kwanza mimi
Unakwenda kwa ofisi afu msamaha aki vitu kwa wabaya sana.
sasa, unaona si ni wakati
Ofisi napigwa kwa Kenya.
yenye hao makemboi waliuanga ule Msudan, sijui Msudanese, si ndio hiyo kesi ndio alifanyiwa hizo vitu.
Mm.
Sasa mi nikamwambia pengine inaweza kuwa walikutana na ile video kwenye mtandao ndio hiyo katendeka ama ilikuwaje. Nikamwambia sawa, wewe kama unaona
Kuna shida na Wakenya saa hii.
Hmm? Mi nilimwambia sawa kama wana
Eti mama ya.
Saa hii wana shida na Wakenya wewe.
Aha.
Hmm? Lakini mama amehang. Acha nihamishe hiyo nguo nikuje na ingine.
Amehang.
Sijui. Anyway, at least Lucy Wanjohi, please unitafute inbox.
Kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, ama hapa TikTok. Nikimaliza hii show hivi uingie. So na want to share the video ya huyo msichana. Let's share it out. Tukue mawazimu. Tukue mawazimu kabisa mpaka yani watu tu hao wa Kenya wako na umoja ama hao maids wako na umoja. Najua kuna watu wana watch hata Uganda, Tanzania. We share the video tuokoe maisha ya msichana wetu. Lazima tukue kitu kimoja. Maybe leo ni yeye, kesho ni mimi, huwezi jua. So lazima tukue kitu kimoja, tuokoe maisha ya watu wetu.
Yeah.
Na kama unataka kuona hiyo video, by the way, you can check it on my YouTube channel. Kama huja subscribe kwa channel yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, you are missing a lot. Juu kila kitu nakujanga kuweka hapa TikTok. So TikTok mimi ni mgeni, kuja sana, but nataka kuzoea. Tuzoeane ndio at least we learn. Kuna mtu anataka kuongea hapa, nimuone. And then okay. If you want to speak the last word before niende, let me know. Matalia.
Haya, mimi niko hapa nataka kuongea kidogo.
Aha.
Like mom, mimi nimebakisha 4 months nirudi Kenya. But sasa kuna wakati nilikuwa nataka ninunue laini juu nilikuwa natuma pesa nyumbani zinakuliwa. Sasa nikaona ninunue laini at least ni save huko hizi miezi zenye nimebakisha nirudi nazo. Wakati walinipeleka kununua laini, nini kama yangu ilikataa. Akaniambia ati juu nilikuwa nimebakisha 6 months niende Kenya. Wakasema hawawezi nipea laini ingine. Si nikakuja nikamwambia juu kama nimebakisha 6 months na kuna vitu ambao nilikuwa nataka kufanya sijamaliza, nilikuwa tu naomba mchukulie laini juu nataka kuongeza contract. Akaniuliza nataka kuongeza mwaka mmoja, nikamwambia eh. Sasa juzi akanyamaza, juzi akaniuliza, mimi kwa akili yangu inasema naweza rudi Kenya, sitaki kuongeza. Kasema kweli nikisema hapa siongezi pia nitajitafutia tena mateso. Kapiga hesabu hapo kwa jikoni nikasema tu acha nijibu eh. Nikamwambia eh. Lakini sasa kitu ambayo inanisumbua akilini, Lucky Mum nikiwa mgonjwa kwa hii nyumba, nikiwaambia mara wananiambia ni food yenye nakula zenye nimekatazwa, ati ndio ninafanya nini, ati ndio zinanifanya nikuwe mgonjwa. Jana nikamwambia, ilikuwa jana juzi, kamwambia kifua inaniuma na inahisi vibaya sana. Kama mnaweza nitafutia dawa mnipeleke hosi, mnaweza nipeleke hosi. Najua huyu mama alitoa nini kwa mdomo? Aliniambia ati ni chakula nakula mingi. Lakini mama ni sikulangi chakula zao. Na buy chakula kwa pesa yangu na kumbuka ni 900 nalipwa, lakini na sacrifice na buy chakula yangu nakula.
Na unakula mingi.
Mimi nakulanga saa zingine once per day. Kama nimekula asubuhi, nitakula jioni pengine, ama hiyo jioni naweza lala. Unaona? Sasa nikajiuliza, ni chakula gani unaweza kula mpaka kifua ikuume? Aki hapo naomba tu mnipe ushauri nifanye nini?
Na unaongeza contract?
Sasa ulishachukua ikama?
Contract imebakisha 4 months niende nimalize.
Oh.
But sasa hii nilikuwa nimesema nitaongeza.
Lakini walikuchukulia laini, walikuchukulia laini kwanza. Walikuchukulia laini.
Hawajanichukulia laini.
Si, basi hakuna kuongeza, we ujipendi. Sasa mbona unajichukia?
Sijichukii, najipenda, lakini sasa lakini wangu ni ile maisha ambayo tena nikifikiria saa hii nimekuliwa pesa zangu zote, alafu tena nirudi nyumbani venye tena nimekuwa mgonjwa huku tena.
Hakuna cha sasa, hakuna cha sasa, hakuna cha kesho. Hiyo miezi 4 imebaki, hata kama utasave 20,000 kuja nayo anza biashara. You can make flowers from anywhere. Juu unaweza kaa Saudi Arabia 100 years na isikusaidie. Sasa pale penye unajinunulia chakula, si ukuje nyumbani ununue chakula yako huko, upande hata nyanya uuze, ama upande hata mboga.
Ilikusaidia yenyewe.
Hata acha nikuonyesha mtu ati uko desperate, my dear sir. Achana na siasa.
Ununue Eh?
Unanijinunulia mpaka contract imeisha, wacha hao watu.
Ebu Mata, ebu
Ah,
mimi nilijibaia chakula pia kama Esther.
Unasema wewe pia
nimeanza
Mimi nilijibaia chakula.
ulijibaia chakula? Ah.
Mi kwanza miguu yangu ilikuwa inafura. Bosi ananiambia nakula chakula mingi ndio maana miguu inafura.
Kai.
So mimi nilikuwa najibaia chakula yangu mpaka data.
Mi siwezi danganya yenyewe.
mimi data
Mi nimesurvive tu na sijawahi toa shilingi yangu, Mungu ananipenda.
pewa na hiyo data nilipewa mama.
Isipokuwa unajua mi niliongeza mwaka laki mama ulikuwa unasema tu, lakini nikasema sasa vile aliniuliza nikiwa Kenya, lakini nilirudi kukombanisha agent nikamwambia mbona huku niambia kama nikikwambia nakuja 3 years, mbona huku niambia nikataze huyo mama? But nikiongeza hiyo mwaka niliambia ofisi wakaniambia ni sawa, lakini kwa karibu kumaliza nitamaliza Feb.
Sasa unaona Lucky Mum,
So namaliza 3 years alafu nirudi home.
mimi Lucky Mum kuanza kujibai
Esther usiongeze, kuna kazi zingine unaweza enda. Esther, kuna kazi zingine unaweza enda sio Saudi.
Lucky Mum mimi kuanza
Si lazima tu hapo.
Lucky Mum mimi kujibaia chakula si ati nilianza kujibaia chakula kwa sababu nilikuwa vizuri.
Laki mama,
Lucky Mum niligonjeka kwa hii nyumba tena nikikumbuka huyu mama ndiye amefanya mpaka hata nikaongezewa damu. Huo tu mama mmoja juu nilikuwa namwambia huwa naona ni kama najifanya nini, nadanganya. Venye nimesaidiwa hapa, akina Nelson wakiingilia kesi yangu, ndio nimekuja kupata usaidizi nikatibiwa nikanini. Na ile kutibiwa mimi mchele ilinishinda kabisa, hata wananunua michele tupu sikuli, hata hakuna siku yenye nimeshaiweka kwa sufuria nipike. Nalala njaa, niliishi na chai na mkate, strong tea. Ndio nikaamua kuanza kujinunulia food, naenda nanunua ugali, yaani nanunua unga ya
Maliza contract urudi home. Ende ukule mboga.
Wewe maliza contract ukuje nyumbani ukule greens.
ugali.
Ukule greens.
Maliza contract ukuje nyumbani ukule greens, wewe wacha siasa. Esther,
Esther. 4 months
Laki mama,
nyumbani kuna mboga itakuongeza damu.
inaisha.
Ungekuwa karibu na mimi ningekupea slap moja uingie laini. Rudi nyumbani ukule mboga na ukunywe supu.
Lakini huku unaweza umia kusema ukweli. Kama mi hata 3 years sijawahi kula mboga.
True.
Nilijaribu sukuma sukuma zao nikapata zinanisumbua tumbo nikaachana nazo. Unaweza kosa damu kabisa.
Laki mama, mi nauliza hivi na home.
Ni kweli. Esther usiongeze. Eh.
Hivyo ni na saa hii naambiwa nisimkataze saa hii juu nilikubali, nikimkataza saa hii bado ataanza manini. Nimeambiwa ningoje ifike mwezi mmoja nimwambie
Hauko related na huyo mwanamke wewe. Miezi 2 anza kukufuatilizia udungwe hiyo COVID kwa sababu lazima useme mapema 2 months earlier.
hivyo nibakishe miezi mitatu hivi ni
Huyo sio mama yako. Eh, huyo ni boss. Huyo ni boss bana.
Unafaa kurudi home. Unafaa kurudi tu home Esther, kwanza unini ukae chini usikilize mwili.
Eh, Mama Mose.
Juu utakaa hapo bure, si unafanya kazi.
Jumbe, by the way, najua nimenini nime struggle hata ilikuwa inafaa nirudi. Ni ile tu yani kufika mahali nikasema hata nikirudi watoto wangu wataumia. Ilikuwa inafaa nirudi this January.
Maliza contract kuja nyumbani wewe.
Exit zilikuwa exit ilikuwa imetoka ni
Mimi nauliza aje?
Uliza Mama Mose. Usipembelezane sana na mtu ati unataka kukaa. Kama mtu anakumistreat, kesi yako imeshaenda mahali mbali, umesaidika, Mungu anakupigania na Mungu ako na plani ya kila mtu. Watu wenye wanaishi Kenya ni millions of people na hawajakufa.
Maliza tu.
Mungu hakusema ati Esther ataenda ajirikie tu Saudi Arabia, hapana. Mungu ako na plani ya kila mtu, watoto wako watakula, watasoma na utashangaa. Na kama kuna mtu atarudi Kenya, kama uko Gulf na unarudi Kenya, kama ama kuna mwenye ana watch na ako Kenya na ametoka Gulf, unitafute. Kuna organizations zenye zinachukua wale wasichana wenye wamerudi Kenya, unaingia kwa system yao, you share your experience, wanakusupport. Ukitaka kufungua biashara wanakusaidia kufungua. Yaani watu wasikue kwa giza. Watu wamezoea kutumia stories za wafanyikazi wale wenye wametoka Gulf. Mtu anatumia story yako, oh like mom almost died two times in Saudi Arabia, wanatengeneza pesa na story yangu.
So hao watu wamepewa chance sahi ya kujiongea. Kuna organizations kama mimi Lucky Mum nimejoin organizations mingi yenye siwezi kuja niambie watu hapa kwa mtandao, but wanaweza kukupea chakula, wanaweza kukulipia hata school fees kama uko na watoto. Yani wanataka hawa watu wanaitwa returning immigrants. Wanataka upewe space yenu ya kujiongea.
Okay.
So tukimeet tunaongea kama Mama Talia, Esther, yaani tuko kwa mtandao, uko Zoom, kama una data wanakuwekea monthly. Ndio watu waanze kujua space yao, usikae moja, watu waanze kuinuka. So with time mtakuja kuona what is happening. Watu wajue tu wenyewe, sio lazima ukae Gulf ndio umake maisha yako ikuwe rahisi. Ni mwenyewe utajipa. Ukiamua kwenda ukuwe kwa maisha yako, you love yourself, utakuwa mtu wa maana sana.
Lakini
Watu waache kuaibika, watu waache kuogopa. Usipende nchi ya wenyewe kushinda nchi yako.
He,
Hiyo ndio naweza ambia wale
hatuogopi
huko
watu tunafanya kazi
lakini mama, hatuogopi kurudi, but shida yenye mimi yenye huwa nafikiria ni ile familia yangu ndio imenirudisha nyuma saa hii, na huyo huyo mmoja ndiye ako hapa.
sasa
Sasa ninaporudi bila chochote, unajua yeye pengine Mungu amsaidie atengeneze, ataanza kusema oh, nilikuja Gulf miaka 2, sijui sijafanya chochote. Yeye asahau mimi nikiwa hapa nilikuwa natuma pesa na nazitumia vibaya.
Ndio nakwambia hizi vidole, ukiona hizi vidole za mikono hazitoshani. We live different lives. Unaweza kutoka Gulf na urudi nyumbani usaidike, maybe uingie kwa organization usaidike. Ndio naambia usione, usiishi maisha ya kucompete na mtu mwingine. Kama ilikuwa hivyo, hiyo pesa ilikuwa imelaaniwa, imelaaniwa ni hivyo. You accept. Sometimes mimi waambianga tu watu, by the way. Those people have been watching what I'm doing. Mimi hizi siku zenye naishi saa hizi ni bonus. Kama mliwatch story ya Sudan, si tungekufia Sudan pale kwa hiyo building. Juu hiyo building tukitoka hivi walirusha bomu ikachomeka yote. So mi nilisema hizi masiku zenye naishi beyond Sudan, hizi ni mabonus. At least afadhali nifanye tu kitu mzuri moja. Sianze kujicompare na watu wengine, oh mimi ningekuwa fulani, ningekuwa mahali fulani. No, I'm not fulani. Mimi ni Lucky Mum na niko ile place yenye niko kwa hiyo space yangu kidogo. Ukianza kujikubali utaishi vizuri sana na hutaona hiyo mashida. Esther, sijui kama unanielewa.
Ni
Utaona hiyo
Nakuelewa.
ukweli, usiumie hapo ati kwa sababu hauna pesa.
mashida. Utarudi nyumbani ukiwa sawa. True. Sio kila mtu ako na pesa.
Na sasa
Watu wanaishi kwa miujiza tu.
vaccination wanasema huko wamekataa, lazima ukuwe na nini ya COVID. Mi huku nimejaribu kuuliza juu nilidungwa mbili, bosi aliniambia ati Lebanon hata wamecancel hawadungi watu vaccine, haina shida. Sasa mi nangoja hiyo siku ikifika tena nirudishwe airport. Aha.
Saudi Arabia lazima utadungwa mpaka booster. Ndio maana nitaambia Esther aambie bosi wake apange mapema. Unaanza kumwambia unataka kudungwa shindano ya COVID so that juu anapewangwa period appointment. So ukianza kumwambia kwenda mwisho mwisho utapewa appointment ya mwezi ujao, 2 months coming, alafu you have to wait.
Yeah,
Juu huwezi pita airport without hiyo certificate.
without hiyo.
Kwa Saudi Arabia lazima. Yeah.
Pia huku ilikuwa lazima, lakini sasa vile nilisikia Gianna akisema alirudishwa, ndio hata pia mi niliuliza Mr. wangu juu mi nilidungwa mbili na nikapewa certificate. So nimewauliza wao, waliniambia mwanzoni booster si lazima, but nimemuuliza juzi booster si lazima, nasikia watu wanarudishwa kutoka nchi zingine, akanionyesha hata ripoti ya daktari ati hata Europe wapi kama Lebanon, Europe, nchi zingine zimeona hakuna haja ya vaccine sababu sasa hii ugonjwa imekuwa kama ya kawaida, so hata wanatoa vaccine. Nikamwambia sawa, bora tu mi isifike airport hiyo siku tena wanirudishe.
Juu hiyo nini unapewa, stima zangu zimepotea. Unapewa hiyo iko na code, ndio unapitisha kwa inaskaniwa ndio unapita.
Kwa mashine. No. Acha tungoje.
Sawa sawa.
So guys, by the way, nimeshukuru sana Matalia, Esther, watu wote ambao wamewatch hii show. Wacha tushirikiane na kuja na video ya huyo mama, let's try to share. Mkiona nimeweka shida yote yenye mtu ako na shida, try to share it out.
Watu wamesaidika through sharing, by the way.
Mm.
Ndio tuweze ku make life ingine ikuwe easy kwa watu wengine.
Yeah.
Kuna watu wanapitia machungu sana na wasemi, lakini mtu akijitolea kusema, jua huyo mtu amepitia sana.
Yeah.
Na wewe pia usitoke Facebook nini huku sana TikTok sana. Mi upita nashindwa laki mama ako wapi? Saa hii tu ndio nimekuona na vizuri wameenda swimming. Unaona mpaka nimeattend huwa nashindwa wengi yangi TikTok kwa nini?
Nitakuwa naingia sasa, nitakuwa naingia kuanzia saa 9 mpaka saa 11 hivi, saa 12 ya jioni, at least
Yeah.
Lakini
ndio watu tuzoeane.
hilo mwaka
Tunakuwatch both sides.
Hiyo ndio saa
umehitaji
Ukimiss Facebook tunakupata YouTube at least ukai kabisa.
Lakini pia try to subscribe to my YouTube channel by the way, ndio muone vitu mingi. Najua watu wananionanga Facebook na TikTok saa zingine, lakini YouTube watu hawakujangi pale. Mnafika pale tu mna subscribe.
na kuona unaingia life yako ukiwa.
Mi nimesubscribe lakini sifikangi huko, nitaanza kufika huko.
Sawa sawa, asante. Aya, nimeshukuru
Sawa.
Poa, siku njema.
sana. Nawe pia.
Usalamie warembo.
Acha na
Okay.
Poa.
nashukuru sana.